Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, moja kati ya story kubwa mtandaoni this time ni kuhusiana na penzi jipya la video vixen ya wimbo mpya wa msanii Diamond Platnumz wa Zuwena. Of course watu wengi mtakuwa mnamfahamu Zuwena kwa sababu baada ya msanii Diamond Platnumz kuachia video ya wimbo wake mpya wa Zuwena, moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana ni kuhusiana na huyo video vixen ambaye yuko kwenye huo wimbo. Of course ni moja kati ya video vixen ambaye anachangamka sana by the way, lakini tumeona kwa kipindi kifupi amepata endorsement. Of course pia amekuwa maarufu hata kwenye mitandao yake ya kijamii pia baada ya kufanya video na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia video vixen wa ngoma ya Zuwena pia ni moja kati ya mabinti ambayo wamejizolea umaarufu kwa kipindi kifupi kama ambavyo tumekujuza last time, kwa sababu hata akaunti yake ya Instagram haikuwa na followers wengi, lakini baada ya kuachia ngoma na msanii Diamond Platnumz basi followers wameongezeka pia, lakini exclusive interview ambazo amezipata basi zilikuwa nyingi sana. Tuliona pia aliingia usafini. Of course amepata sana airtime ya kutosha baada ya kuachia ngoma au baada ya kuachia video ya Diamond Platnumz akiwa kama video queen. Sasa kubwa ni kuwa ameonekana akiwa na mahusiano mapya na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Odong TZ. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa by the way, na of course watu wengi hawamfahamu, na ndio maana baada ya kucheki hizi picha zake watu wengi walikuwa wanashangaa huyu ni nani. Kuna wengi ambao walikuwa wamemfananisha na Juma Lokole na wengine walikuwa wamemfananisha na Casto Dickson of course, lakini jamaa anaitwa Odong TZ. Unaweza pia kufuatilia kazi zake na unaweza kuandika ODONG_TZ, lakini kwenye description tutakuwekea pia ngoma zake. Of course ni moja kati ya wasanii wakali, so tutakuwekea pia ngoma zake na of course unaweza pia kumfahamu. Yawezekana utakuwa umekutana na kazi zake lakini haumfahamu. Sasa tumekujuza pia kuhusiana na penzi lake jipya na ZuwenaWaDiamondPlatnumz. E bana, sasa kama ambavyo unawafahamu wa Bongo, kila mmoja amekuwa akikomenti jambo lake. Of course kila mmoja amekuwa anatoa maoni yake. So tunafahamu kwa Zuwena alikuwa amesema Diamond Platnumz alimlipa milioni 17. Kuna wale ambao wanasema mshikaji unatumia naye milioni 17 zikiisha na kutua. Of course watu wengi wamekuwa wakimtagi Zuwena kuwa jamaa anakula naye bata zile pesa ambazo amemlipa Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku anapanguliwa. Sasa comment zimekuwa nyingi, kila mmoja anaongea lake. Eh bana, Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates ambayo ina trend sana mtandaoni kuhusiana na ZuwenaWaDiamondPlatnumz kuingia katika mahaba mazito na msanii Odong TZ. Kama una maoni yoyote ambayo ungependa kumshauri Zuwena au msanii Odong TZ, tuandikie maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, tuchukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia tukukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na itatokea alama ya kengele. Hakikisha pia unaiclick ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.